Nampongeza kwa miaka 3 ya uongozi kwa sababu ni mtu ambaye
kwa ustandard wa hali ya juu kwa maana ya kuwatumikia Watanzania.
Naomba tu miaka 5 Mama Samia endelee na kazi ziendelee.
Tunafanya biashara bila kubuguziwa.
Kwa kweli mama huyu tunampongeza.
Mama yetu anapromote sana sanaa zetu kwenye mziki, kwenye uigizaji, katika soka.
Ameleta chachu ya michezo.
Tumepata wafanyabiashara kutoka nje ya nchi.
Mimi kama mama nampongeza sana mama mwenzetu kwa kuongoza taifa letu kwa ujasiri kama mwanamke.
Neno lenye ladha ya utamu usiochuja, neno lenye kutia hamu ya kulitamka, neno lisilochosha kulitamka wala kulisikia, neno lenye ladha ya utamu wa juisi ya tende.
Mwanamke ni mama.
Neno lililobeba ukarimu, upole, huruma na upendo ndani yake. Mama. Neno lipendwalo kuyazidi maneno mengi duniani. Kama kwenye hisabati 1 jumlisha 1 ni 2, na kama ng'ombe, mbuzi, kondoo, punda na farasi ni wanyama, basi upendo, huruma, upole na kujali ni mama. Hata mtoto akizaliwa tu, akifungua kinywa chake, basi ni kujuze tu, huanza kulia na hulia ma, akiwa anamaanisha mama, ili hali hajui lolote wala chochote kuhusu mama, ila huanza kulia kwa kusema ma, kwa maana ya mama. Na si baba wala kaka wala mjomba, ni mama tu. Mama ana kila sifa iliyo njema. Mama ana sifa ya uongozi. Mama ana sifa ya ulezi. Mama amejawa na huruma, busara na hekima. Nani kama mama? Ukitaka kuyahakikisha haya, basi mwangalie Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na hapa naomba niseme kidogo kwa wale ambao wana mashaka mwanamke huyu ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais
shupavu, mahiri na hodari. Kuna mwanafalsafa mmoja ameshawahi kusema, mama mmoja ana uwezo wa kuwalea watoto 20, ila watoto 20 hawawezi kumlea mama mmoja. Limedhihirika hilo kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameweza kuwabeba na kuwalea mamilioni ya wananchi wa Tanzania pasina kutetereka hata kidogo. Mama hodari mno. Bibie kutoka Kizimkazi Zanzibar, Samia Suluhu Hassan alizaliwa Januari 27 mwaka 1960 katika visiwa vya marashi ya karafuu, Pemba na Unguja, Zanzibar. Sehemu yenye mandhari nzuri, uvumao upepo wa bahari ya Hindi, sehemu yenye vivutio vingi vya utalii. Kama Zanzibar wanajivunia zao bora la karafuu kama ndio zao linaloheshimisha Zanzibar katika kilimo, basi waongeze zao la pili ambalo ni Samia Suluhu Hassan, zao bora kweli kweli lililolelewa na kupewa matunzo bora, zao lililokuzwa kwenye maadili na malezi bora kweli kweli, Mama Samia Suluhu Hassan, ambalo kwa sasa limegeuka kuwa lulu kwa Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Dr. Samia Suluhu Hassan alianza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Chawaka iliyopo kisiwani Unguja. Baadaye alihamia shule ya msingi Ziwani iliyopo kisiwani Pemba kabla ya kurejea kisiwani Unguja na kumaliza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Mahonda. Elimu ya upili ama elimu ya sekondari alisoma kati ya mwaka 1973 mpaka mwaka 1976, ambapo alisoma shule mbili tofauti, ambapo alisoma kidato cha kwanza mpaka cha nne katika shule ya sekondari Ngambo iliyopo visiwani Unguja mwaka 1973 mpaka mwaka 1975 kabla ya kuhamia sekondari ya Lumumba mwaka 1976. Mwaka 1977 aliajiriwa kama mchapishaji katika serikali ya Zanzibar, ambapo alipanda ngazi ya kuwa afisa wa mipango serikalini kati ya mwaka 1987 mpaka mwaka 1988. Wakati akiwa mtumishi katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, alikuwa akijiendeleza kielimu, ambapo alisoma kozi fupi mbalimbali Na baadaye alijiunga na taasisi ya maendeleo na uongozi Mzumbe Morogoro, ambapo alihitimu stashahada ya juu ya utawala mnamo mwaka 1986. Kati ya mwaka 1992 mpaka mwaka 1994, Samia Suluhu Hassan alisoma stashahada ya uzamili ya uchumi katika chuo kikuu cha Manchester kilichopo nchini Uingereza. Hamu na nia ya kuendeleza elimu yake haijawahi kufika ukomo. Malkia Jasiri Mama Samia Suluhu Hassan.
Lakini kama nilivyosema kwamba wakati naifanya ile kazi nilikuwa naifanya zaidi ya vile nilivyotakiwa kufanya, na nikajiona hapa sio pahali pangu, na ndicho kilinipa sasa moyo wa kwenda masomo ya juu zaidi ili niweze kuondoka pale. Kwa nilikwenda mafunzo mbalimbali ya IDM nje, Pakistan, India, na nilipotulia mwaka 88 nikaajiriwa na World Food Program, lakini nilikuwa kwenye mradi kule Zanzibar. Nikafanya kazi kule kwa miaka 9 ndani ya ule mradi.
Mwaka 2015 alihitimu shahada ya uzamili katika maendeleo ya uchumi ya jamii katika programu ya ushirikiano kati ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na Chuo Kikuu cha Southern New Hampshire cha nchini Uingereza. Malkia Jasiri Mama Samia Suluhu Hassan alizianza mbilinge mbilinge za siasa mwaka 2000 wakati alipochaguliwa kwenye Baraza la Wawakilishi wa Zanzibar kama mjumbe maalum. Nyota ya Malkia Jasiri ikaanza kung'ara katika medani za kisiasa na aliweza kuteuliwa kuwa waziri wa afya, jinsia na watoto. Mama akauburuza mwingi mno, mama na watoto, afya na watoto, mama na afya. Na mwaka 2005 alichaguliwa tena kuwa mjumbe maalum na kuteuliwa upya kama waziri, na wakati huu akipewa Wizara ya Utalii, Biashara na Uwekezaji katika serikali ya visiwani Zanzibar. Na mwaka 2010 alichaguliwa kuwa mwakilishi wa jimbo la Makunduchi Zanzibar. Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2010, Malkia Jasiri Dr. Samia Suluhu Hassan aliibuka katika baraza la mawaziri la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuteuliwa na aliyekuwa rais wa zamani wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete.
Na kwa mimi nilipochaguliwa kuwa rais, nikamchagua kuja kumleta kwenye serikali ya muungano, akaja kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia masuala ya muungano, and she did extremely well.
Jicho la Kikwete liliona mambo makubwa sana ndani ya Malkia Jasiri Dr. Samia Suluhu Hassan, na mwaka 2015 alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa bunge maalum la katiba mjini Dodoma. Nyota ya Samia iliendelea kuangaza kwa ukubwa sana, na ndipo alipoanza kutabiriwa kushika nafasi za juu zaidi za uongozi serikalini, ambapo Paul Makonda aliwaasa wajumbe wamfikirie Samia katika nafasi za juu zaidi kwenye uchaguzi wa mwaka 2015.
Na hili nalisema mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Pinda, tukubali tu ikifika huko mbele mbele ya safari katika ule usawa wa wanawake 50 kwa 50, basi mama huyu ikimpendeza Mungu tashukuru akiwa makamu wetu wa kwanza wa rais. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Dr. John Joseph Pombe Magufuli mbele ya wajumbe mkutano mkuu alimpendekeza Mama Samia kuwa mgombea mwenza kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huo, na hatimaye baada ya uchaguzi huo hayati John Joseph Pombe Magufuli alishinda uchaguzi huo na kumfanya kuwa rais wa Tanzania, jambo ambalo liliendelea kusimika historia kubwa katika nchi ya Tanzania na Afrika kwa ujumla baada ya Tanzania kuwa na makamu wa rais mwanamke Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika uchaguzi wa mwaka 2020, Dr. John Joseph Pombe Magufuli alirejea tena madarakani kwa kishindo kikubwa sana, akiendelea kusaidiwa vyema na Malkia Jasiri Dr. Samia Suluhu Hassan kama makamu wake wa rais. Baada ya taifa kupokea taarifa za simanzi na kuhuzunisha, taifa kuondokewa na mpendwa wao Rais John Joseph Pombe Magufuli, taarifa za kustusha na za kuogofya mno, lakini Malkia Jasiri alionyesha ujasiri wake na kuuvaa ukomando tayari kwa kuitoa taarifa kubwa na mbaya kwa Watanzania. Jemedari alisimama imara na kusema rais amefariki dunia.
Ndugu wananchi, kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni Tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu.
Kila kona vilikuwa ni vilio tu na salamu nyingi za pole zilifuatia kutoka mataifa mbalimbali duniani. Wakati taifa lina wasiwasi na mrithi wa mikoba ya Jemedari Magufuli, Malkia Jasiri alionyesha ujasiri wake na kuwatoa hofu wa Tanzania. Tanzania iko salama, alipo mama hakuna kinachoshindikana. Machi 19 mwaka 2021, Samia Suluhu Hassan aliapishwa kuwa rais wa kwanza wa Tanzania mwanamke, na ni miongoni mwa wanawake wachache waliowahi kushika nafasi hiyo kubwa ya uongozi wa nchi duniani. Samia Suluhu Hassan amefikisha miaka 3 madarakani. Mengi ameyafanya, kila idara ameweza kugusa. Nani kama mama? Malkia Jasiri mwongoza njia. Aliyoyafanya ni mengi sana, ukubwa wake hauna kifani. Miaka 3 ya mama madarakani ni kama miaka 10 ukilinganisha na yale aliyoyafanya kwa miaka hii mitatu. Mama ameupiga mwingi sana na anaendelea kuupiga mwingi. Tukianza katika ulingo wa siasa, mama kafanya makubwa mno. Amerudisha ile demokrasia ya kweli, uhuru kwa vyama vingine vya siasa, mihadhara ya vyama vya kisiasa. Sasa mambo ni bomba tu.
Ni miaka 3 ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan tokea alipoingia madarakani. Wanaizungumza miaka 3 amefanya nini? Nizungumze na wadau mtaani kuhusiana na miaka 3 ya Rais Samia, hasa kwenye siasa na masuala ya kidemokrasia. Nazungumza na wadau mbalimbali.
Kwa majina naitwa Julius, natokea Sinza Mori. Kwa miaka 3 ya mama kwa kweli amejitahidi kwa vitu vingi, vitu vingi sana, siwezi kusema vyote, lakini kwa hali aliyoingia, aliyokuta nchi na kila kitu amejitahidi. Kwa mimi nampongeza, aendelee tu juhudi, tunampongeza kwa kila kitu anachokifanya.
Kwa jina naitwa Justina Shonde Kayuni. Katika miaka 3 ya rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwa kweli mama huyu tunampongeza. Mimi kama mama nampongeza sana mama mwenzetu kwa kuongoza taifa letu kwa ujasiri kama mwanamke, kwa sababu wanawake wengi ambao wamechukua hadhi kama ya kwake wako na wenyewe wanafanya kazi vizuri, lakini Mama Samia Suluhu amefanya kazi kubwa sana. Anafanya kazi kubwa sana usiku na mchana. Mama yule, Mungu ambariki sana na amlinde, aendelee kulitetea taifa. Ameliweka taifa letu la Tanzania katika hali ya hadhi sana, kitaifa na kimataifa vile vile. Miaka 3 ya Mama Samia Suluhu Hassan, kazi iendelee.
Mama kwenye utawala wake kafanikiwa, watu wako huru kufanya siasa, maandamano, watu wako huru kufanya siasa za nani, kama yani ndio inavyotakiwa kwa kidemokrasia kama hivyo, watu wawe huru kufanya mambo yao.
Upande huo mama kaacha uhuru, yani hajambana mtu yoyote. Andamana kwa uwezo wako, fanya siasa kwa raha yako, hamna buguza yoyote. Yani mama akaweka uhuru, kabalance, hakuna shida tena kama zamani, sijui kama tokamatwa, sijui vibaka, hakuna tena. Mama kaacha simple sana.
Malkia Jasiri ameendelea kuzimimina neema tu. Kila kona, kila idara, kila sekta, stori ni mama tu. Wengine wameenda mbali zaidi kwa kumsifia kwa kazi yake, wakimuita Mama Kizimkazi. Sekta ya sanaa na burudani nako mama ameendelea kuyafanya yake tu. Wasanii sasa mambo ni bambam.
Fursa nyingi zimefunguka of course kwa wasanii pamoja na watu mbalimbali, sekta mbalimbali. Lakini kwenye sekta ya wasanii tumeona mambo mengi akiyafanya Mheshimiwa Rais na fursa mbalimbali zikifunguka kama vile wasanii kupata mikopo na vitu kibao. Lakini mitaani nako watu wamezungumza. Twende pamoja tukasikize maoni ya watu wanasema nini kuhusiana na miaka 3 ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Niliwahi kuongea naye kwenye simu kidogo, Sasa taki akiniona ananipa kisogo. Eyo eyo eyo, inakuwaje Tanzania? It's your boy Amini hapa bwana, niite mwalimu, niite mastermind bwana. Mitatu ya mama, mitatu ya Mama Samia, ikiwezekana kama vipi tumpe tena mitano. Alafu mama ameupiga mwingi sana katika sekta ya sanaa, michezo na burudani, kutuwekea braza mkubwa kabisa Mwana FA, Mwana FA Binamu. Bwana mama umecheza sana, sasa hivi kila kitu kiko sawa na kila kitu kinaenda sawa katika tasnia yetu, mambo ni murwa. Mama umeupiga mwingi.
Naitwa Agi Baby, ni mwanamuziki, mwigizaji na pia ni mwanaharakati. Mimi kwanza napenda kuongea neno moja kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Nampongeza kwa miaka 3 ya uongozi kwa sababu ni mtu ambaye anatumotivate sisi wanawake kujua kwamba tunajua tunachokifanya, tunajua vitu vingi sana ambavyo mama ameweza kuvifanya, na ametupa kipaumbele sisi wanawake wa kuweza kukaa katika uongozi na nyanja zingine. Fursa nyingi sana mama ametupatia sisi wanawake kwa kuwa anatuaminisha kuwa wanawake tunaweza. Mimi kama msanii nampongeza rais wetu wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan katika hamasa kubwa anayoifanya katika sanaa yetu. Mama yetu anapromote sana sanaa zetu kwenye mziki, kwenye uigizaji, katika soka. Tunaona mama anatoa hamasa kwenye soka kwamba wakishinda goli moja ni milioni 5 mpaka 10. Mama yetu anatoa hamasa. Tumeona sasa hivi wachezaji wa mpira wana hamasa kubwa, wanafanya vitu vikubwa. Hii yote ni kwa sababu ya mama yetu, rais wetu ana support katika sanaa. Sisi wanamuziki sasa hivi fursa ni nyingi sana, tunajua haki zetu, tunajua kwamba tunafanya biashara, muziki ni kama biashara. Hii yote ni kwa sababu ya mama ametupa hamasa katika sanaa ya uigizaji. Tunaona mama yetu anafanya vitu vikubwa, anaenda mpaka Hollywood kutengeneza connection kwa ajili ya wasanii wa Tanzania waweze kufika mbali. Mama yetu tunakupongeza Mama Samia, mitano tena, kazi iendelee. Mama Samia oye!
Nani kama mama? Miundombinu mama kaweka sawa, treni la mwendokasi Dar mpaka Morogoro, tunasafiri shwa. Unaishi Moro, ofisi ipo Dar es Salaam. Asubuhi wewe ndo wa kwanza kufika ofisini. Mambo ya mama hayo. Madarasa ya kutosha, watoto ni mwendo wa kubukua tu.
Kwa majina naitwa Kevin Evi Sadiki, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika Bukokwa Secondary School. Kwetu sisi hapa wanafunzi tunapenda kumshukuru ndugu Rais kwa kutuweza kutuletea majengo mapya haya. Kwanza tumeweza kufaidika kupata majengo haya, yameweza kutusaidia urahisishaji kwa wanafunzi jinsi ya kujisomea.
Kwa jina naitwa Beatrice Rafael Kisweswe. Mimi ni mfanyabiashara hapa Kariakoo. Mimi nashukuru sana Mama Samia kwa hii miaka yake mitatu yote aliyokuwa ameongoza, ameendesha vizuri sana. Kwenye upande wa kodi hamna usumbufu tena, upande wa kodi kumtuma waziri mkuu kufuatilia, kila kitu kiko sawa na Mama Samia anawajibika katika kazi. Mimi naomba tu miaka 5 Mama Samia aendelee na kazi ziendelee.
Kwa majina naitwa Ernest Josephat Komba, mwenyekiti wa shirika la wanaume wanaopitia changamoto kwenye ndoa na ni rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani. Nitaizungumzia miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kama mwenyekiti wa shirika hili la wanaume wanaopitia changamoto kwenye ndoa na rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kufanya kazi zake kwa ustandard wa hali ya juu, kwa maana ya kuwatumikia Watanzania. Tumeona miradi mbalimbali ikiwemo kumalizia mwendo kasi ya kutoka maeneo ya Posta na kuelekea kule Mbagala. Tumeona viwanda vingi hasa kule Kigamboni. Tumeona kuna viwanda vingi sana ambavyo Mheshimiwa Rais vimeanzishwa kipindi cha uongozi wake, na tumeona utekelezaji mkubwa sana wa ahadi za serikali kwa Watanzania. Tumeona Watanzania wengi wakifurahishwa na mwenendo wa Mheshimiwa Rais Samia Hassan kwa maana ya kuwajibika kuwatumikia Watanzania. Na sisi wanaume tunaonyanyasika na kupigwa na wake zetu majumbani, pia tumeona serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii haijatuacha kabisa.
Imeendelea kudiri na sisi na kutupokea na kuhakikisha kwamba tunashirikiana pamoja na serikali kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wanaume wanaonyanyasika na kupigwa na wake zao majumbani. Pongezi sana kwa Mheshimiwa Rais Samia. Mungu amlinde, Mungu ampe afya njema, aendelee kuwatumikia Watanzania mpaka pale tutakapoitisha tena uchaguzi na kumpigia kula na kuweza kumpa kula zote za ndio, ili aweze kuendelea kutuongoza tena katika miaka 5 ijayo.
Mafans, mimi naitwa Isa, napatikana Ton Touch Kariakoo. Napenda kupongeza miaka 3 ya Mheshimiwa Rais. Kwa mimi nilivyoiona katika hii biashara, biashara yangu imeenda vizuri kutokana na Mheshimiwa Rais ameweka njia nzuri za kufanya biashara na atusupport sana na ameturahisishia njia za kufanya biashara mpaka tumeweza kufikia hapa. So tunapatikana Kariakoo na nazidi kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kila juhudi zake anazozifanya, na miaka 3 tumesimama imara. Na mama, tuko pamoja, kazi iendelee. Pamoja sana mama, tunakupenda, asante kwa kutuwezesha sisi wafanya biashara mpaka leo tumefikia hapa. Tunakupongeza sana. Miaka yako mitatu imekuwa ya mafanikio kwetu mpaka tumefikisha malengo na tunaendelea kukupa miaka mingine ya zaidi ili mradi tufike mbali zaidi Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Mimi naitwa Kileo, mfanyabiashara wa Kariakoo. Nauza bidhaa mbalimbali, viatu vya kike, pochi na magauni ya kitoto. Mimi kwa hii miaka 3 ya Mama Samia Hassan Suluhu, biashara ni nzuri, tunafanya biashara bila kubuguziwa. Tumepata wafanyabiashara kutoka nje ya nchi na nchi za jirani. Kiukweli biashara iko vizuri zaidi. Samia Suluhu Hassan mitano tena.
Kwenye upande wa michezo huko ndiko siseme.
Tanzania imefanikiwa kuwa mwenyeji wa AFCON 2027 pamoja na Uganda na Kenya. Taifa Stars ilifuzu kucheza mashindano ya AFCON yaliyofanyika Ivory Coast Januari mwaka huu. Twiga Stars imefuzu kucheza mashindano ya AFCON yatakayofanyika mwaka huu Morocco, na timu ya wasichana chini ya miaka 17 Serengeti Girls ilifuzu kushiriki kombe la dunia kwa wanawake yaliyofanyika India na kufika hatua ya robo fainali. Mwanariadha Magdalena Shauri alipata medali ya shaba katika mbio za marathon za Berlin mwaka jana, na mwanariadha Alphonce Simbu alishika nafasi ya pili mbio za Shanghai, China. Kwenye ngumi, Yusuf Changalawe alishinda medali ya fedha katika mashindano ya Afrika kufuzu Olimpiki Senegal, huku Grace Mwakamele akiweka rekodi ya bondia mwanamke wa kwanza kutoka Tanzania kushinda medali ya fedha katika mashindano ya klabu bingwa Afrika Cameroon mwaka jana. Katika kukuza Kiswahili ndani na nje ya nchi, baraza limefungua vituo 8 vya kufundisha Kiswahili kupitia balozi za Tanzania, hivyo kufanya jumla vituo 16 nje ya Tanzania. Mfuko wa Utamaduni na Sanaa umetoa mikopo kwa miradi 113 yenye thamani ya shilingi bilioni 2.39 iliyonufaisha wasanii 230,685.
Timu mbili Simba na Yanga zimeingia hatua ya nusu fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Yanga kufika fainali ya kombe la shirikisho ni chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Zile milioni 10 kwa kila goli, mama unaupiga mwingi. Miundombinu ya michezo imeimarika chini ya Mama Samia. Malkia Jasiri, wanamichezo wanasema mama na michezo, michezo na mama. Mama Samia kwa miaka yake mitatu ana mengi aliyoyafanya. Mwenye macho haambiwi tazama. Sekta ya utalii mama nchi kaiheshimisha. Royal Tour imeleta wageni, pato la nchi limeongezeka. Hii ndiyo Tanzania. Tanzania ya Mama Samia, Tanzania ya Malkia Jasiri, Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama anaendelea kuupiga mwingi, na hii ni Global TV. Mimi naitwa Ibrahim Rajab, Ibra JR, Ball Dancer.
Over here?
Have you seen it?
Yep.